Ananipa nguvu kwa sababu mimi namheshimu, ni brother. Sasa leo Inspector akiposti kitu chake, kuna timu moja kazi yao ni kutukana wasanii wa zamani. Hilo ndo mimi wasilitaki. Mtu kaposti kitu chake mwache, ana mashabiki wake mwache, usiende kumwataki kumtukana. Inasaidia nini? Kwa hiyo tusitengeneze timu zinazoenda kutukana wasanii wetu wa zamani, waliotengenezea njia. Leo unamsifia mtu kwa sababu anapita kwenye gari, unasahau waliosababisha yeye anunue hiyo gari na kina nani. Kwa respect ichukuliwe na heshima ichukuliwe. Wasanii wa zamani wanatakiwa kuheshimika na kupewa heshima kubwa. Sasa mimi mwenyewe ni mdogo kwao, nimewakuta wale ni mabrother. Mimi ni msanii wa juzi tu. Kuna watu hawajui tu wanachukuliaga tu H Baba msanii wa zamani, hawajui mimi mwenyewe ni wa juzi. Na mimi kuna watu nimewakuta ndio maana waheshimu. Kwa usipomheshimu Inspector kina Juma Nature na huna heshima. Wewe ni msanii gani ambaye huna nidhamu na huna heshima? Kwa hilo ni tatizo. Makundi yenu yawasifieni nyinyi, yasiende kuwataki watu kuwatukana, haitakiwi.
Sawa. Juzi kulikuwa na show tumemwona Harmonize kwa mara ya kwanza baada ya kutoka Marekani ana perform katika mkoa wa Dar es Salaam. Alifanya show mbili na show zilikuwa kubwa sana kiasi ambacho watu hawajategemea. Ukimtizama Harmonize sasa hivi kama na kitambi fulani lakini aliliamsha dude.
Yeah. Si kula tunakula vizuri.
Maandalizi anakuaje? Wewe ni mtu wa karibu Harmonize anapokwenda kwenye show.
Maandalizi ni makubwa kwa sababu najua Harmonize ni mtu wa mazoezi. Alafu ukiwa na afya njema watu wataona tu. Ukiwa unakula vizuri watu watakuona tu. Hamo kule alikuwa hali vizuri. Sasa hivi yeye anakula chakula anachojisikia kula. Ndio maana mtu ana afya yake. Sio kunenepa, ana afya yake. Yuko vizuri. Kwa hiyo ile afya ni bora kwake. Ndio hata mimi huwezi kuniona kama ni mtu ambaye nimepungua. Na afya kule sisi tuna afya, tunakula vizuri. Kwa wenzetu sijui vyakula kwao shida, wanashindwa kula, mili hakuna. Ndio maana watu hawaeleweki huko. Sisi huku tunakula vizuri, watu wache. Swala kula siku tunakula. Kula lazima, kuoga hiari, siku tunakula baba. Kwa hiyo Harmonize show aliyofanya kwanza kaweka rekodi. Hakuna msanii atakuja kufanya show kama ile tena. Kwa kama Harmonize kaweka rekodi mpya, na H Baba ndo yupo, mimi ndo nilipanda na Harmonize baba. Kwa hiyo H Baba Harmonize hapa. Kwa kama Harmonize namba 1 Tanzania sasa hivi na East Africa namba 1, basi H Baba namba 2.
Kama Harmonize namba 1 East Africa.
Mimi ndo namba 2, yes, kwa sababu mimi ndo niko naye na mimi ndo ndugu yake, mimi kaka yake mzee baba. Achana kule wanaishi na machawa, sisi tunaishi kwa kuheshimiana. Mimi ni kaka yake na Harmonize. Kule wanaishi na machawa, machawa ndo wanaharibu muziki. Hata meneja Tare aliwahi kuwataja na kuzungumzia habari za machawa, wanaharibu muziki. Kuna baadhi ya machawa hawajui kuhusu muziki. Wanaenda kuwataki watu kuwatukana bila kuongea point. Mwambie mtu fact. Kama kakosea mwambie mdogo wangu hapo umekosea. Ukweli ukweli. Mimi mdogo wangu alijikwaa nikamwambia ukishusha ndege hapa mimi natembea sijavaa nguo. Si nimwambie ukweli. Kama angetaka kunizalilisha angeshusha ndege. Mlishaiona hiyo ndege? Sasa nimekosea nini?
Sawa.
Nimemtukana? Kwa hiyo usimtukane mtu, mpe fact. Hata mimi nikikosea niambie, H Baba umekosea, kuna 1 2 3, nitajifunza. Sio unitukane. Unitukane ili weje? Kwa kule kazi yao ni kutukana. Sasa hatujui ni wanaume waliokamilika au hawajakamilika. Sababu mtu unatukana tukana matusi ambayo hayaeleweki, inaonekana haujakamilika. Mpe mtu fact. Kama wewe ni mwanaume uliokamilika, mpe mtu fact. Fact na mimi nitajifunza. Sio kama mtu afuatilie interview, anafuatilia pia anajifunza. Machawa anamharibia muziki wake. Sisi huko hatuna machawa, sisi tunaishi kwa raha zetu. Yes.
Sawa. H Baba inakuma kiasi gani ukiona wasanii ambao wana show life, kwa maana wana show life vile. Kwa maana tunajua maisha yao lakini wana fake life. Inakuma kiasi gani?
Siwapendi kwa sababu wanasababisha wadogo zetu wengi wanapotea. Wadogo zetu wengi wanaingia kwenye kufanya vitu ambavyo hawakukusudia kuvifanya. Kuna wadogo, unajua unapopotosha jamii, sio kuelimisha jamii, unasababisha kizazi kinachokuja kinapotea. Kuna madogo wameacha kusoma chuo. Kuna watu wameacha shule akiamini kiingia kwenye muziki natoboa. Kumbe kwenye muziki watu wanadanganya. Waliofaidika ni wachache, waliokosa ni wengi. Kwa hiyo usidanganye tena. Kuna watu wanakufuata wewe, wanaacha shughuli zao. Kuna watu wanaacha ndoto zao za maisha. Kuna watu wanaamini wewe unapokaa ndio maisha yako halisi. Kumbe wewe sio maisha yako halisi. Kwa yule mtu anaacha chuo, anakufuata wewe. Anaamini wewe umemwambia una zaidi ya bilioni 20, bilioni 18, anaamini ni kweli, kwa anakufuata wewe, anajua kwenye muziki kuna hela. Usipotoshe watu. Wache vijana wasome, ongea fact. Ukiwa nacho unacho wewe, Mungu kakujalia. Mimi mbona sina? Mimi najikubali, mimi nimefulia. Mimi sina chochote yeye, mimi ni maskini jeuri, lakini najikubali na maisha yangu kwa sababu mimi nilicho nacho ni cha kwangu, sio cha mtu mwingine. Kwa hiyo wasidanganye watu, wawaache vijana wasome, wawaache vijana wapambane na ndoto zao, msiwabadilishe kwenye uongo. Wasanii wamekuwa waongo sana, mimi ndo sipendi hicho kitu. Kupotosha jamii ni jambo baya sana.
Yeah.
Wiki kadhaa nyuma ni kama wasanii waliamua kunyooshana, sio kuwekeana sawa, Harmonize pamoja na Diamond. Baada ya Diamond aliposti kwamba wasanii waache kula kuvuta mihadarati. Harmonize akasema wewe acha kula unga. Kwako H Baba, hichi kilichotokea kilikuwa kiko sawa kuwekeana, kila mmoja anamweki mwenzake sawa kuona kama anakosea hivi?
Aliyekosea ni aliyeanza. Wa mwisho yeye kaja kujibu swali lake. Wa kwanza ndo karibu. Unajua unapomwataki mwenzio kusema anatumia kitu fulani ni kosa. Kwa alivyokujibu kwa kujibu yuko sawa. Na tukitaka kujibishana zaidi tutajibishana zaidi sababu sio wengine tuna fact. Ushaelewa, lakini kuna kitu kinaitwa heshima, kumlindia mtu heshima yake na brand yake. Hamo alichoongea yuko sahihi. Wewe huwezi kukurupuka yani uende kumsingizia mtu kuna kitu anafanya. Sawa, lakini kwa nguvu gani ulizozipata kwenda kuongea? Kuna kitu gani umezidiwa na bwana mdogo? Sema tu ukweli, nimezidiwa. Huu ni wakati wa Harmonize. Tuongee ukweli jamani. Tuacheni uongo. Huu ni wakati wa Harmonize. Hata utoke nje kauliza watu wawili watatu utakwambia. Na kwenye biashara huu ni wakati wa Fred Mjabei. Ndio wakati wake, kila kitu na watu. Na wakati wake mmoja nafanya biashara. Lakini siwezi kumfikia Fred. Kila kitu na muda wake. Muda wako wewe umekwisha baba. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Kubali basi. Utaki kukubali wewe nani? Una matatizo gani sasa? Ni muda wake.
Shemeji yetu lakini tumemwona Brian.
Ah, shemeji hatari wewe. Yule shemeji, hata shemeji ni mkali.
Kuna watu wanasema unaendaje Marekani mwezi mmoja alafu ukarudi na mzungu.
Ah, sasa Hamo si jembe kabisa. Unamjua Hamo? Alafu Hamo anajua kuchagua. Yaani sasa hivi aishaamua sasa hivi nataka kudili na ngozi ambazo zimechangamka kidogo. Kaamua.
Zile ngozi zimechangamka.
Ukatuacha sisi. Yaani kina cha mimi nahangaika huko. Na hivi niko single. Mimi ndo nahangaika huko, lakini Hamo kaamua kujitafuta, amejipata. Tumpe hongera yake sababu unajua kumchukua mgeni kumleta hapa ni issue kubwa. Hamo anahitaji pongezi, afu mtoto mtoto kweli. Sio mtoto wa kusuasua, mtoto mtoto kweli.
Kuunga.
Baba mimi nampa saruti.
Harmonize aliwahi kuposti kwamba ana mpango wa kufanya collab na 20%. Lakini juzi akiwa Zanzibar alionekana akiimba nyimbo ya MB Dogg. Watu wakasema kama zile collab za wakongwe ni kama H Baba anamwambia Hamo, hebu wapushi kaka zako. Hii ina ukweli wote ndani?
Unajua Hamo anamkubali sana 20%. Hamo anakubali wasanii wa zamani. Hamo anamkubali MB Dogg. Hamo anamkubali Juma Nature. Hamo anamkubali kila msanii unamuona wewe. Hamo anamkubali. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kutoa support kwa kaka zake ambao waliomtangulia kwenye game. Na kuwakumbusha, ndugu zangu, turudi, tuamke, turudi, sababu nafasi zenu zipo. Ndio lengo la Hamo. Kwa hiyo hamasa ile na wengine wajifunze pia kuwapa hamasa wasanii ambao sasa hivi hawafanyi vizuri, warudi, nafasi zao zipo. Sababu mimi mwenyewe nilikuwa sifanyi vizuri. Niliumba. Nimerudi kwenye attitude kwa sababu ya Harmonize. Konde Boy Jeshi kanirudisha kwenye attitude. Kwa hiyo namshukuru. Asiyekubali kushindwa si ndugu yenu, hataki kukubali kushindwa, si mshindani.
Mshindani.
Muda ushakwenda, huu ni muda wa Konde Boy Jeshi.
Brother H, hivi zile nazi zinaendelea kuvunjwa pale Konde Gang?
Tunakula sasa hivi. Wakivunja tunatafuna, tunakula.
Ulipost watu wakaona kama H naye bwana kama wanatafuta kiki vile.
Mimi nimeenda nimezichukua nikaanza kula. Unajua watu wana shida na nazi, wewe unahangaika na nazi sasa nini? Watu wanatafuta nazi, wanaenda paka sokoni kununua, dada zetu, mama zetu. Wewe unachukua nazi unawavunjia watu, sasa unakosea. Sisi tunachukua tunakula. Sababu nazi sasa hivi ni kati ya kiburudisho kikubwa sana kwenye mwili kwa wanaume, nazi.
Huwa endelee kuvunja.
Nilienda nikaagiza na karanga zangu, nikachukua na Pepsi na ndizi, nikashushia nazi.
Sawa. Harmonize amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz au kuhusiana na Wasafi wazima. Lakini watu wakadili vitu vyote vilivyofanywa Harmonize, mbona bado ana tattoo ya Diamond? Ina maana mpaka afanye kitu gani ili aweze kuifuta ile tattoo? Ama Harmonize hana mpango wote wa kuifuta ile tattoo?
Harmonize ana heshima sana. Kwanza ni msanii wa kwanza aliyeweza kukaa na kitu moyoni zaidi ya miaka miwili. Msanii mwingine hawezi. Yaani kamvumilia, kavumilia, kamheshimu, kamheshimu zaidi. Na tattoo kaacha kwa sababu ya heshima, bado anamheshimu. Ila alimkumbusha, brother, ulichonifanyia sio kitu kizuri. Usiwafumbe wa Tanzania na dunia nzima kwamba waone kama wewe ulinisaidia alafu labda mimi nakukosea adabu. Wewe ndio unanikosea adabu, mimi ulinionea. Hivyo ulishaona mtu anaombwa pesa kwenda kwenye msiba? Management gani ya kumdai mtu pesa ameenda kwenye msiba? Mdogo wetu ameenda kumzika muasisi, mfungua njia ya Bongo Flava, Bwana Ruge Mutahaba karudi hapa anapigwa faini ya milioni 10. Ni sawa? Sio uonevu? Haya, unachukua 60% kwenye 100%, yeye anachukua 40. Kimeumana, unamwambia kulipe milioni 600. Basi naye rudisha zile 60%. Yaani wewe si ulikuwa unachukua?
Lakini unataka kuvunja mkataba hujaisha.
Alitaka kuvunja mkataba ni nani? Mzee baba, ndugu yenu alikuwa anazidiwa. Mnapokaa sehemu kuna muda na wakati wa mtu. Sisi kipindi tunafanya mziki, Nasibu alivyokuja, mbona sisi tulikubali? Tulikubali na tukampa njia, pita hapa mdogo wangu, pita hapa, pita hapa, na akawa mkubwa. Sasa tungemzuia? Sasa huu ni muda wa Harmonize na muda wake yeye, kuna njia ambazo yeye anazijua pia, awaonyeshe wadogo zake njia wapite, sio mpaka uwe pale kwao ndo njia zionekane. Awaonyeshe watu njia wapite. Watu wanahitaji njia, sababu kuna njia nazo yeye anazijua kazifunga, kaziache huru. Awaonyeshe wadogo zetu akina Marioo, akina nani, akina nani, waende na wao pia, sio mpaka mtu awe chini yako wewe. Waonyeshe watu njia wapite. Mbona hawaruhusu? Mbona hawaonyeshi njia? Mbona haruhusu hicho kitu? Kwa sababu anataka aende yeye na watu wake. Sasa Mungu akiamua lake huwezi kushindana naye baba. Huu ni wakati wa Mungu, kasimama sahihi na amesimama kwenye wakati wa Harmonize na wasanii wengine wataenda. Na ndio wakati wa H Baba, ndio maana leo unamuona niko hapa.
Yaani H Baba mtu akikuona anaweza kusema kama msanii wa kileo. Tumalize. Unaamini kuna watu wananunua tuzo?
Kwa nini wasinunue tuzo sasa? Watu waona tuzo halali, wazitoe wapi? Ni wachache ni tuzo halali. Mimi nakuchana leo. Watu wamejaza kwenye kabati matuzo ya kununua. Ndio utakuwa umenielewa. Watu wamejaza kwenye kabati tuzo za kununua, sio za kupewa kihalali. Sasa kama unajijua una tuzo ya kununua, jijue wewe sio mwanamuziki, haujakamilika bado. Wewe unaitwa nunua nunua tuzo.
Lakini kibrand inamsaidia msanii.
Inamsaidia kwenye nini?
Mafans wanaamini kwamba ana uwezo
Sio haki yako mzee baba, kwa leo huwezi kuona madhara yake, baadaye ndio utakuja kuyaona. Huo uongo wako itajulikana tu. Mwisho wa uongo huwa ni aibu, itajulikana tu. Si ulikuwa unanunua? Sasa utajitokeza wale watu watazungumza. Huyu alikuwa mteja wetu mzuri, ananunua tuzo.
hadi mteja tu mzuri.
Hii sasa wewe uamini hilo? Ndio lipo, na ndio maana mtu akikosa analalamika. Unalalamika nini? Wewe kuwa mnunuzi mzuri. Nunueni, endeleeni kununua. Wale wanaonunua endelee kununua. Ambao wanunui tumesimama tumetulia. Kwani tuzo ndio kuimba mziki? Tuzo ndio inaimba mziki? Tuzo ni njia ya panya tu. Watu wanapita huku wanatoa hela zao tu wanatoa tuzo. Si mimi sihitaji. Kwa mfano mimi na tuzo zangu zetu H Baba Family Awards. Sihangaikagi na tuzo zao mimi. Sababu tuzo zangu ni dunia nzima na ndio tuzo ambayo ilitolewa mbele ya rais.
Sawa.
Tuzo ya kwanza kutolewa mbele ya rais. Rais katoa tuzo mbele ya halaiki ya dunia nzima.
Watu wanamtizama rais.
Wanatazama, tuzo ndio ikatolewa. Sasa nitajie tuzo gani kuna msanii ashapokea mbele ya rais? Zaidi ya Harmonize alipewa na mheshimiwa rais wetu pendwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Yes, nimetengeza kabla baba, tumpe kijana, ana style, ana deserve, ndio wakati wake, ndio muda wake. Sasa wao waulize, wana tuzo washakabidhiwa mbele ya rais? Waulize. Alafu ukishauliza wakuonyeshe tuzo gani washapewa mbele ya rais. Hakuna. Kwa tuzo zao zote hazina, sio kubwa. Tuzo yangu mimi ndio kubwa.
Mbele ya rais.
Ndio ishaweka rekodi. Alafu mimi ndio msanii nimeweka rekodi ya dunia. Ndio msanii namba 1 duniani mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote dunia nzima. Kwa kama yupo mwingine mleteni.
Vipaji vingi kuliko msanii yote duniani.
Yes, ndio nimeweka rekodi hiyo ya dunia. Kuanzia sasa hivi ndio nimeweka rekodi. Nishafanya research zote zimeisha. Kuna watu wangu waliingia front kufanya research ya dunia nzima wamekosa, wamerudi. Aliyokuwa kidogo amejitahidi, ana vipaji vitatu. Ni rais wa Liberia George Weah ambaye alikuwa ni mwanamuziki, ni mcheza mpira na mwanasiasa. Kwa rekodi iko kwa H Baba. Dunia nzima vipaji 9 vinaenda 10 mpaka 11. Dunia nzima worldwide. Sasa watu washindwa kufuatilia habari hizo, wanataka unafiki. Ongea fact, dunia ijue kuna mtu ni kichwa. Yaani duniani watu kama sisi tunazaliwaga wachache, labda wawili au mmoja. Dunia nzima, huwezi amini, dunia nzima anakuwa labda mmoja au wawili. Lakini watu hawataki kuamini sababu ya ushabiki wao na utimu na kujiaminisha uongo. Hiki kichwa baba, dunia nzima baba. Kichwa dunia nzima.
Wakati unakuja ulisema kwamba unarogwa sana siku hizi.
Nalogwa sana.
Kwa nini?
Nalogwa sana. Sijui wananionea sana. Waniache jamani. Wanaonea huruma jamani.
Hebu ongea nao tumalize, ongea nao basi wao wanakuroga.
Nioneeni huruma jamani. Mimi nimetoka Mwanza, tumekuja kutafuta maisha jamani. Msihangaike na mimi jamani. Ukweli wangu usisababishe mkahangaika sana, mtalii wa hela sana.
Mimi nilitumwa na kijiji ndugu zangu. Mimi ndio msanii wa kwanza nimeagwa na wazee kuja Dar kupambana. Kwa hiyo mtajihangaisha sana. Ndio msanii pekee niliagwa na wazee kuja kupambana Dar. Natoka Mwanza nime